Naam, suala jingine linasema sala ya alasiri mpaka saa ngapi mwisho kusali kwa wanawake nyumbani? Jawabu ni kwamba bila shaka mtu anatakiwa akimbilie kusali sala awali ya wakati, lakini ikiwa kadharurika akawa hakuwahi kusali, kwa mfano kapitikiwa na usingizi akaamka wakati kishachelewa, basi kwa sala ya alasiri ikiwa atawahi kusali japo rakaa moja kabla ya kuchua jua, basi anatakiwa asali, kwa sababu sala ya alasiri inamalizika wakati wake jua linapoanza kuzama. Ikiwa ncha ya jua imeshaanza kuzama, basi hapo inakuwa tena ni haramu kusali sala yoyote. Kwa hivyo ikiwa jua halijaanza kuzama akawa anaweza kusali raka moja kabla ya jua kuzama, anatakiwa asali japo hiyo raka moja. Halafu tena hapa pana khilafu baina maulama, wengine wanasema kwamba akishasali hiyo raka moja jua likaanza kuzama, anatakiwa asimame vile vile mpaka jua lizame, kwa sababu katika wakati wa jua linapokuwa linazama ni haramu kusali. Kwa hivyo angoje mpaka lizame kamili, halafu aendelee. Kuna kauli hiyo, lakini kauli iliyokuwa sahihi, yani inotolewa fatwa kwetu, ni kwamba atakuwa anaendelea na sala yake maadamu kawahi rakaa moja kabla ya jua kuzama, basi ataendelea na sala japokuwa jua linazama wakati ameshasali hiyo rakaa moja mpaka aimalize sala yake. Na hiyo ni kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-salah, atakaiwahi rakaa moja ya sala ya alfajiri kabla ya jua kuchomoza, basi amewahi sala. Waman adraka rak'atan min al-'asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka as-salah, na atakayewahi rakaa moja ya alasiri kabla ya kuchwa jua, yani kuzama jua, basi huyo amewahi sala. Kwa hivyo kutokana na hadithi hii inafahamika kwamba mtu akiwahi rakaa moja kabla ya kuchwa jua, basi anaendelea na sala yake rakaa zilizobakia hata ikiwa jua limeanza kuzama. Wallahu a'lam.